Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa anatumia madawa ya kulevya? Ndo swali pekee ambalo Billy HAS_BILLION nilitamani kulifahamu right now, na nimebahatika kulifahamu kwa undani zaidi ya kuwa Darassa hatumii madawa ya kulevya, na nimejaribu kuangalia kitu ambacho meneja wake ameweza kukiongea katika exclusive interview, akawa amenithibitishia kuwa Darassa kwa sasa hivi bwana, yeye sio teja kabisa, isipokuwa ameweza kubanwa na masuala ya kifamilia zaidi, pia pamoja na mikakati ambayo amekuwa akiitengeneza ama kiiweka kwa ajili ya kuja kitofauti na vile ambavyo Watanzania tumezoea kumsikia Darassa akiwa anaimba. Ameweza kuthibitisha hilo na kuweza kutuambia pia kuwa Darassa huwa haonekani vijiweni sana ama mitaani kama kawaida kama watu walivyozoea, kwa sababu kwa sasa hivi anamiliki studio ambayo yuko naye nyumbani kwake, yuko nayo nyumbani kwake, na it is professional studio ambayo iko well equipped na vifaa vyote vya studio. Kwa sasa hivi amekuwa akitumia muda wake mwingi sana akiwa yeye pamoja na mke wake. Watu wanajiuliza kwa nini aspendi muda wake mwingi na mke wake, kwichi kwichi ni kila dakika? Hapana, ameweza kuniambia Aba ya kuwa Darassa huwa mara nyingi anatumia huo muda kumhudumia mke wake kwa sababu ameweza kujifungua ama amejifungua hivi karibuni na ameweza kutekwa na familia yake kwa ajili ya majukumu ya kifamilia zaidi, jambo ambalo linamfanya pia asiweze kuonekana kama ilivyoweza kukusudiwa na watu kuwa angekuwa anaonekana sehemu nyingi zaidi, ili mambo yaweze kuwa vile ambavyo watu huwa tunatamani kuona yakiwa. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba hizo skendo za madawa ya kulevya, Aba ameweza kusema kuwa ni skendo tu, na skendo zitaendelea kuwa skendo kwa sababu sio kila kinachoongelewa huaga kina ukweli ndani yake. So yeye na madawa ya kulevya no, hana kitu kama hicho. Pia yeye kama yeye hawezi akatumia hicho kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana misingi na imani za kidini, na pia muda mwingi amekuwa yeye akiutumia kwa ajili ya familia zake na kuweza kuangalia pia anaweza kaweka mikakati gani. Kama hivyo ameweza kufungua studio nyumbani kwake ambayo HB HAS_BILLION pamoja nadhani na wewe mwana HB tutategemea kuona kija na hit song kubwa na kali kuliko ile ya kwanza. Mara ya mwisho Darassa aliweza kutoka hewani akiwa na hit song kubwa kuliko zote, achilia mbali kuwa aliweza kuanzisha nyimbo zingine tofauti na hii ya maisha na mziki. Hii ndio ilikuwa hit song kwangu. Sijajua kwa upande wako hit song gani ambayo unaikumbuka. HB HAS_BILLION nimemiss kutokana na hii hit song. Sijajua kwa upande wako ni hit song gani ambayo unaweza ukawa unaisubiria kwa hamu zaidi aweze kuileta. Tuachie hapo comment yako tusikie ni nini ambacho nakisema. Pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ndani ya HB TV, hakikisha tu umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kupata notification punde tu tutakapokuwa tunakuwekea update ambazo zimeweza kutokea Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Kenya, Uganda pamoja na Rwanda, bila kusahau pia nchi kama United States of America, yaani Marekani, Canada, Yemen, Saudi Arabia, Oman na nchi zingine ambazo mmekuwa mkinipa support hapa ndani ya HB TV. Asante na endelea kukaa nami HB HAS_BILLION.
Woza. Aha. Yao, jifanye ukomando kwa movie za Rambo. Shiki jambo sikira mugambo. Shikia bango jifanye chambo, si atukuvui nguo navua majigambo. Huko bongo ila kili ng'ambo. Kichwa umekibeba kama pambo. Shega shega uko kwenye jango, na ukijijua panya ukatafute pango. Uko hewani hauna bando. Vitu chini chini ya kiwango, na udeza advertisement kwa so mpango. Basi chekesha wewe taimba onyango. Mtoto atacheza tana mdoli. Kubwa labda ukatafute poli. Sipotuliza boli. Watu wanapiga pasi na funga goli. Tuva.
Usisahau kusubscribe, kulike.